Nguo zalo watenda lala njuna papana alikuwa kama nibeba naye vile ngase katoto kangali kadogo katashigondesha vile havituhusu hapo njoo anajua zile matunda ako sema alikuwa kaya okoka ile period. Mama tukabakia naye kumafiga, akanieleza pole pole. So unajua mtoto wangu uko naimba mwegodime ndio. Asi sasa mkiimba nyimbo inagusa mtu mkundi na msaidia na wewe unakuwa ushatafuta kwa ile matunda. Haiko matunda nyingo hapa muparsele, asa tukukata kwa matunda tuipeleke njo yenye tutaendaka nayo mbinguni. Yaani ni kuambia mtu habari ambayo itaacha naacha dhambi, alafu anakuwa litunda ya Mungu. Alafu kila siku nilikuwa naenda kanisa nasema, kweli tuliimba, mbona nyimbo yenyewe tuliimba leo iko sana, iko ya kuleta matunda, mbona tuliimba la sadaka leo? Make nikaingia muanalize systematique kabisa, kila kenye ninafanya kiko mole tunda. Nilikiaka pata faraja sana na kuwa mwalimu wa Ekodime. Na faraja nilipataka juku Ekodime omwesie, ukisema wangapi wameokoka wote wote wanaonyeshaka ke wameokoka. Nikakuwa najifariji nasema nishapata matunda za mingi. Dimanche basi pale kwa kaota. Na dimanche ale wamekuwa ota make wameokoka. Nilikomala na ile na kule njo kunenda tokea, nikasema mimi nenda kwa masomo tu. Na ikanisaidia na ninashukuria kwa Mungu sana kujua niko na litunda lyangu lenye nilianzaka kumwanzo kabisa, sitafikaka tena na sina litunda la kupeleka. Haleluya. Sijui kama na wewe yako. Kitu ya pili ambacho kinaacha tunatangaza habari njema ni katika hiyo hiyo teme yetu tunatangaza habari njema ili tuweze kuleta tumaini kwa walio katika giza. Ukirudia mashairi yetu juu ya watu ambao iliweza kuwaletea tumaini kwamba akumbe tu maisha itaendelea. Lakini kukua gizani inaweza kuwa pia kukua mugiza ya zambi, kwa sababu mtu mwenyiko muzambi anakuwa ni mpofu, anakuwa haone njia kwenye anaendea. Alafu unapotangaza habari njema na huyu mtu anaokolewa na acha zambi, unakuwa umemtosha katika giza kubwa. Kwa leo tunapitia giza mbalimbali za maisha. Vita hayo yenyewe tuko nazungumzia hapa, njoo yenyewe tunaishi kwetu. Dunia ni mahabari tu za vita kila siku. Na hizo vita zinakuwa na makonsekansi za njaa. Wengine tuko hapa, wengine kuko samwa mwenye ajue kama magharibi vitakuwa namna gani. Mwingine ko nasema Denise amalize mbio mbio nikimbie mchikuvo nione kama nitapata morongo ya magharibi. Hawawezi kosa humu. Wengine biko mugiza ya magonjwa ya siku mingi. Ye iko hapa ni mgeni wetu wa kusebeka Kampala, lakini magonjwa njo ilimuleta. Kila mtu anajua giza yenye ana traverse. Wale ambao tulikuwa nao kumaombi ya siku ya tano tulisema kwamba maprobleme zinaachaka na kuduzer, we unaona giza na wanakugonga. Unakuwa naona mtu mmoja mubawili, lakini nani mchana juu ya maprobleme. Alafu wakati habari njema inahubiriwa, inakia kuambia na hii nayo itapita. Inakia kuambia hapa sio kwetu. Hivi tu ndio vile tunapashwa ona hako. Lakini kuna muji ambamo wakati tutaingia hatutaonaka tena kuivi. Haleluya. Ile ni kazi ya habari njema. Kazi ingine ya habari njema ni kwamba inatutangazia njia ya Mungu ili ijulikane duniani. Kwa sababu mpaka leo kuna watu ambao hawayasikia na kwa habari njema. Alafu tunapotangaza habari njema, njia ya Mungu inajulikana katika dunia na haki inatangazwa kwa mataifa yote. Na haki inapotangazwa kwa mataifa yote, watu wanapata wokovu, na wanapopata wokovu wanabariki jina la Bwana. Na ni ile tunapata katika ile Zaburi ya 67. Sijui wa mitambo mnafatana na mie. Zaburi ya 67 ndiyo inakuwa na maneno hayo ya kutuonesha ya kwamba wokovu ambao tulipata ndani ya Mungu wetu ni wokovu ambao unatuletea kubariki jina la Bwana Mungu wetu. Nitasoma tu shairi 2 hapo katika Zaburi ya 67 ambayo nasema shairi ya pili, njia yako ijulikane duniani, wokovu wako katika mataifa yote. Watu wakusifu e Mungu, watu wote wakusifu, mataifa washangilie na waimbe kwa furaha, maana utahukumu watu kwa haki na kutawala mataifa duniani. Watu wakusifu e Mungu, watu wote wakusifu. Nchi imetoa mazao yake, Mungu hata Mungu wetu atatubariki, Mungu atatubariki, misho yote ya dunia itamuogopa. Yaani wakati habari njema imeleta wokovu, alafu watu wanabariki Mungu, watu wanapata furaha, na mwa ile furaha inawaletea sifa ambayo iko automatiki. Sawa sawa na Mungu gisi alipovukisha wana wa Israeli bahari nyekundu, ililamusha sifa ambayo haina besoin ya wa entraîneur, kila mtu alikuwa anajua wimbo, kwa sababu sifa inatuleteaka kuimba na kusaa yenye iko ya sifa. Kitu ya ine, habari njema inapotangazwa inapanua ufalme wa Yesu Kristo. Ni ile ambayo tunakutana katika Mathayo ya 24 shairi ya 9 hadi 14. Kuna siku wanafunzi walipanda mlimani pamoja na Yesu. Alafu wakamuuliza Yesu, wakasema juu ya mlima Mizeituni, wakasema tuelezee kwanza kwa habari za ufalme, siku za mwisho zitakuwa namna gani? Akasema mtakaposikia matetesi ya vita, mtakaposikia falme napigana na ingine falme, habari njema itahubiriwa duniani pote. Nilifurahia ile shairi, habari njema itahubiriwa duniani pote. Lakini akaongeza, habari njema itakapohubiriwa duniani pote, kuna yale lakini pia yatatokea, na njaa itakuwa, na manabii wa uongo watatokea, na watu wataanza kupingana. Hata katika familia, yule ambaye unazaliwa naye anaweza kukunyoshea mpanga na anakata kichwa. Yaani uadui. Please, habari njema ya ufalme itatangazwa na uadui sasa unakuwa mwingi. Ile ni kama paradoxe. Yaani kuliko watu sasa waamini habari njema, sasa wakaidi wanaendelea kukua wakaidi. Na ndio maana Ufunuo inasema mkaidi azidi sana kukua mkaidi. Mwenye kuloga loge sana, kama alikuwa analoga mtu mmoja par jour, aanze loga wasa. Sasa malheureusement nasema kwa sababu ninarudi upesi. Ni kama Yesu alipowaambia wanafunzi, anasema hamkuweza kukesha hata saa moja. Lakini wakati aliona maadui wanakuja, anasema mulale sasa. Uko mwanzire yoteri bwamu yetu. Mulale, adui njoo huyu kwa mlango. Waliweza kulala sasa? Si walihahamuka na mipanga na wanaanza kata masikio ya watu. Alafu Yesu anataka kuonesha ya kwamba kuna muda ambayo mateso inazidi, na inapozidi inatuleta sisi watu wa Mungu kutafuta Mungu sana na kutangaza habari njema sana. Kwa sababu katika maprobleme kuna yule ambaye anaweza kugeukia Mungu anasema, he, na wamule amekufa, na wamule naye umekucha amekufa. Hapa tu message ni moja, tuwe tayari. Hapa tu ni kujiweka tayari. Ndio inatuleta kwa jambo yetu ya tano ambayo ni sababu ya kutangaza habari njema. Ni kwamba tunatangaza habari njema kwani Yesu Kristo ni karibu kuja. Haleluya. Ukiangalia namna watu wanaishi duniani, unezi waza hawasikiaka gisi kuna siku dunia itaishaka, kuna siku mambo yote yatakoma. Ukiangalia namna tunatembea, tuko mu embryology, manake ya niveau ya yulu. Yaani mipango yenye na ala muvichwa wetu hapa gisi tunaikala hapa. Na hapa kunaweza kuwa mwiko nafana makalikile mandale saa hii. Na niko nahubiri habari za ufalme, ya iko mkalikile mandale. Sasa ule mtu kama hanilipe leo leo, sasa vile vitu havitagombolewa kesho kesho bako kudwane kuko mwenyiko mobile. Tuko ambrie. Vakujenga majengo njiko mkichwa. Banasahau habari za ufalme. Vakupenda waolewe nabo vile.
Yaani kila veyetu ni sujet moya, hautasikia iko nasema lakini na ufalme Mungu. Mzee Josephat unakakala. Yaani mtu iko tuna sujet moya chenye chinamupreoccupé. Sasa niwaambie sie wetu tulifika mkambi. Ukifika sasa mkambi, ayaya, fika kumulima uone gisi watu wanaomba. Unaweza waza watu washapanchi. Unaona watu washasomba makaratasi. Baba visa visa visa. Asha kia nayo huko yulu ubie. Baba shusha visa, ishushe sasa, ishuke ishuke ishuke. Inashuka, inashuka, inashuka. Ha? Meza nilifika kwa mara ya kwanza kumulima, nikakuwa nasahau venye nilienda ombe. Nasema Mungu akose wanzie kuhuyu. Huyu rero kama haione atakufia huku kumulima. Maana unakutana visa njo visa. Na mke kula anajua kusema visa, anajua hiterme yenye ba muvile amjui. Na banahisemaka nabo hatana habaelewe bimwabe asha bloke. Failo yangu Mungu, fungua failo, fungua failo. Failo ni nini mukaka? E failo swa shiyo. E failo ine bujubuli ku office. Ni dossier. Usimwambie vya ufalme. Enda fika mu makuple, usilete vya ufalme. Ejua nini sefefe haisome watu hawakuye. Ah, hamuko natuletea bahubiri ba mzuri. Ah, kuleta tu tutaenda mbinguni. Hapana, tungali duniani. Mtu ambie kuvya mshambre. Ha! Vya kila siku vya mshambre. Yaani mama manga dimashe upima ambia hizi makuple juu ya ufalme. Hawatakusikia, wataanza kuacha umu. Yaani kwenye kuple wako na makode zao. Alafu leo nye bakupenda pwe jena bafundisha na pwe R, le royaume est proche. Na Mungu Yesu aliambia wanafunzi, anasema hakuna mwenye anajua saa, hata malaika mbinguni hawajui, Baba peke yake. Na ile verse ya kutuonesha kama hata tukutaka tuna tuko mubyenye tukwamo. Ni wakati Biblia inasema wanawake wawili watakuwa wakisaga ngano. Ehe, mumoya atastuka mwingine ashapotea ashatwaliwa. Wengine watakuwa wakilima shamba. Ehe, unastuka mwingine amenani. Muko mchikuboko na waza mungali na mwingine ashaenda. Kutaka kuonesha kama hakuna taa yenye bashaka fixe kusema mwaka fulani njo siku Mungu atakuyaka, alafu saa itakuwa mwe 2 jours, mwe 1 jour tunaanza jiandaa biebi. Hakuna. Sie paroisse ya Kampala, mimi nawaza kile kilitupata humo kisha tufundisha sana. Kumbe na mwenye atakuwa kiko naenda tola gari yake anaweza enda na haya iona, haya ingia amo, lakini purta vya magari njuko nawaza. Anezi kuya we dada na huko nenda uza ile kabelo maduzi puse, ase mwenye leo ana duzi puse, mie niko na duzi puse yangu naturelle, je suis à l'aise. Yani kabelo hayezi nitosha ku Mungu, je suis à l'aise. Waombaji wenzangu walinichekesha kama ni juzi kinubi. Nasema charger, asemie charger yangu ni ya macho tatu. Nikasema na yangu ni macho tatu. Ase, he, na yeye ni macho tatu. Wewe ujue vya viko. Nikasema de transe kwanza yangu ni 4. Ase ni atorshe kwanza tuitoshe. Lakini ukisikia wanasema macho tatu, Denise wewe mwenyewe ujue kwenye dunia haiko hii yako. Leo dada mwenyewe ana macho tatu, haiko. Si Mungu anaweza kuyanusha ipata asubuhi. Na huyu atiamo na karti simu. Unaiacha. Kisha naisha acha unapoteza ufalme. Tutembee tukijua gisi Mungu anakuya. Tuko amrie mu mafete. Ve balikuwa kuibada wa mama mercredi wanatuliza. Na maana abuje yenye mnapulizaka watoto na katoto keko kumugongo kapulize pumu na kakaza tosha pumuzi puliza buji. Ha, hakajue na maana. Tuko amrie mu vile. Mariage kusema leo na pasere aombe na chakula. Aombe mbio mbio, she tunataka kata gato. Aombe mbio mbio na watu wanamwachaka na mule. Maombi mariage za huku, mafete ni za usiku, unaacha na maombi ya mwisho. Ah, tuko mchisomo watakuwa naomba na tushaenda. Haukumbuki hata kisi kumhatari ya kutoka kufete 0 h. Gisi nje kuko chinyau cheneza kukamata kule. Me unaacha maombi tuko mfete. Unaona mwenyiko nafaa hivi. Ah, mbona huyu njoo? Njoo mtu kilo mkanisa yetu unashangala.
Yani tuko ambrie, lakini tujue gisi siku wa Mungu itatusurprendre. Alafu tutangaze habari njema namna gani? Niliwazia tuko na maopportunite Mungu ashakatupa azo. Kuna wale wanasema mimi sijua vile. Akosi umekutana huko mkoma, lakini ujifunze kwa mkoma. Hakuangalia hali yake. Yalifatana na venye amepata, ameona. Akasema venye nimepata nisivibakiane mie peke, nimepatie mwingine. Mwenye anaweza sema haeziweza, make hana cha kupana. Kwa sababu ni kenye ulipataka kwa Mungu njo kenye unapatiaka mwingine. Na tumewapa formule fupi tu ya kusema ambia tu mwingine Yesu Kristo anampenda. Na ile kwa sababu Roho wa Mungu hakuna neno yenye inashukaka ambayo Roho wa Mungu anaweza ruhusu ipite bure. Ya Mungu kabisa hapana. Ukiambia tu mtu Yesu Kristo anakupenda, deja tawaza ananipenda na mvenye nilifanya. Yeye njo tenda bikomplete mroho wake yeye wewe ushamaliza. Alafu kitamgusako kwa sababu kitakuwa kiko na sindikizwa na Roho wa Mungu. Alafu tuko na maopportunite kwa leo za mingi. Huko kiongozi mkikundi fulani, ataki kuwe kikundi kia pesa, usimalize manda yako na hauyaambiaka watu ya kikundi Yesu anawapenda. Vajene mko na ba rafiki, mko na ba boyfriend na ba girlfriend. Mbele mwambia I love you, anja mwambia Jesus loves you. Anzia kukale hata kale kadogo tu. Bo wenje unampenda kuliko mwali mumbaka asi. Si mwali mumbaka njona aliacha kwanza unamuona. Na wewe wanapokuambia wanakupenda, na wewe jibia ndiyo Mungu anakupenda na mie nishakupenda. Tukue na conjuguer verbe mbili mbili. Ku première personne na ile il tusikuwe na isahau gisi Yesu Kristo naye iko pale. Na wakati utamwambia vile, kama alikuwa angejibia vya kinyume, atasema ama tasha usaho nako. Anashindwa mara moja kuintroduire vya mubaya kwa sababu shamuonesha gisi Yesu Kristo anampenda. Tuko mu generation yenye kabisa statut njo statut. Mimi siyaweza statut, lakini kwa sababu kuna mtu ambaye nilivumbula ye peke anatomboka anasema na gisi hausomake na mastati zangu na kuchambaka kustati, lakini hawezi jiambia. Akasema statut njo nini sasa nitafute nijue. Nikasema kumbe neziletea mtu mjaribu, mtu akikukwaza unatuma ndui kustati, kumbe uko na vize fulani. Lakini ukienda kustati juu utume ataka verse kakuletea mwingine tumaini. Kuko watu wenye unajua ukiingia mustati yake kabisa utasikia roho inafarijika. Ile ni opportunité. Maroho wasema ukisimama hapa, juna kusimama hapa tunastukiaka utoke na vikwembe na vikuangukie hapa. Nako kuko nguvu. Alafu statut hayo utasukuma tu verse haitakuomba kitu. Ulia kuyalisha mastati na vitu vya watu venye vibahusu. Ile ni opportunité ambayo tunaweza tangaza habari njema mara hiyo bila makomplication. Comportement yetu hayo peke ikuwe utangazaji wa habari njema kwenye tunashindaka. Simu zetu, marezo mbalimbali, marezo sosio, tutangaze habari njema. Lakini pia kuombea habari njema ni njia moja ya upashaji wa habari njema. Unaombea wa misioneri ambao wamejitoa kutangaza habari njema. Kutafuta hata habari za misio. Kuko benye hata habajue kama mashamba mapya kwa leo msebe kazi kwa wapi. Vile havimuhusu, au tafute hata na habari simple. Mungu atusaidie kupartager mu majamaa zetu juu ya misio. Watoto wanakomala sawa watoto ya Israeli wenye walikuwa wanakomalaka na wanaambiwa sie tulitoka Misri, tuko tuna Mungu mmoja tu, ule ndio tunatumikiaka. Na walikuwa naandika juu ya milango yao. Ile nayo ni njia moja ambayo inatusaidia kwa utangazaji wa habari njema. Wale wanatufundisha kabisa. Salo zetu tunatia tu ya fishi ya maverse fulani fulani, na mugeni naye anaweza barikiwa nako. Mungu atuwezeshe. Nyebe mko na magari, ninaonako huku mabisi zenye zinaandikiwa huko. Ukiuza gari kwa nini usibandike ama ataka verse? Kila mwenye ataenda kama gari yako na anakasoma kana msaidia. Ingine njia ya kutusaidia kutangaza habari njema ni kutoa pesa, vitu mbalimbali.
Juu ya mission, kwa sababu mission iko na changamoto zenye nilikuwa nishatayarisha vitu fulani fulani vya kuweza kuprojeter juu tuone maprobleme za mission. Yaani kuna wamisionera ambao wako kwenye na moto kufika ni probleme. Kuko kwenye pasteur kusudi ba Mungu alete meza ya Bwana, watu wanezifana na simwa habayaka tumia meza ya Bwana juu pasteur ashaka kosa njia. Kuko kwenye kinga inaweza fika me hawana uwezo wa kununua hata kinga ya pasteur. Kuko na kwenye Biblia pasteur tu njo iko nayo, pasteur kivaje na Bible, ehe, mkanisa hamutakuwa Biblia. Mchisomo wote mnakosa Biblia. Akienda nayo basi hakuna na mzee mwenye iko nayo. Yaani watu wanaweza enda jikopesha Biblia ya kula mbunye mlisomeaka Biblia hii dimashe mtupe kwayo na sie tuisomea mo dimashe ya kukui. Mnaona? Lakini wenu kona shanje sasa zile macho tatu kama kushakia na macho sita sijui nayo kama shatoka wenu kwa mobile. Mimi wengine na wiko nalia hata wapate ka Biblia hata kamoya. Nilipokuwa nikiwazia hiki nikakumbuka mtu mwenye alikomboza ka wimbo ya chaque jour à chaque heure, oh j'ai besoin de toi, viens Jésus et demeure auprès de moi. Alikuwa ka missionnaire. Missionnaire mwenye anaenda fundisha kwenye habari njema, habataki kusikia jina ya Yesu Kristo. Alafu alikutana na majaribu, bakasema huyu ashatusumbua na hii jina, tutamwendea quelque part. Bakapieje mtoto wake mumoya, mtoto akakufa. Baseme bataona kama ile jina yenye natangaza itafufua mtoto. Hawakuachia pale. Siku moja anatuma mtoto mkamangaribi, mtoto anaenda kuliwa na lu munjia. Na njo ile kipande ya kusema des ennemis dans l'ombre rôdent autour de moi, yani maadui mugiza wananizunguka. Mungu ninaomba basi ukuye ubakie nami huku kwenye ulishaka nituma, kama utaniacha mie peke nitaishia huku. Kuko watu beba shajitoa, anaitika kuenda kwenye na rezo haikuwaki, atapata familia yake. Saa atafikaka muvile kama ni après combien de mois, kama ni après combien d'années, njo atapataka bakwabo. Mena ni pasteur mwenye alitumiwa mu mission. Ujimagine, ujitie tu munafasi ya wale watu, alafu iumbie moye kitu kya kusema na mie leo jamaa yangu ikiuza hata Biblia 10 zitumiwe kule, basi kule kwenye Biblia iko kuorere ya kusema bafasi fulani njo batasomea Biblia leo, na mie nikituma kwa Biblia 10 je suis capable, zitaweza kusaidia. Na ndio maana kwa leo tutaweza kukamata maenvelope. Sisi hapa Kusebeka Kampala tumejiambia, ama Msebeka Uganda, tumesema tuko na $1 ya kwenda ku Secretariat General Goma na $1 yetu ya misio hapa mu Uganda, kwa sababu makanisa zetu muko na mahabari, kuna penye wanasomaka na yulo hakuna na manjanja, vula ikinyesha hakuna vya kufanya, make ibada imeishia pale. Alafu tulishakajiambia kama kila kichwa munyumba egale mtwaro moya. Ile mtwaro moya tunaifere ekivalwara na $2. Moya itaenda Goma na moya inabakia hapa juu ya kazi za mission. Yani kama mko size 5 utabeba maenvelope 5 mitwaro 5 ya kusema tunasapoti mission. Ndio maana utainamisha kichwa chako. Na unapoinamisha kichwa chako ndakuwa niko nakuambia usifurahie kuingia mbinguni we peki. Ukumbuke gisi mjamaa yako muko wengine wenye wanastahili wokovu. Ukumbuke gisi siku ni za uovu. Kama we hawezi toka Kampala uende basi mu mission, basi migulu yako ifike yako nuko huku mwile mtwaro yenye utachangiza na itaweza kusaidia kwa habari njema. Na habaseme leo leo deja tunaziremetre. Yani unazibeba kwako na utakamata nombre ya watu wenye biko mwako. Na ukisema lakini hata kama mwangu ni watu ine tu, mena fulani wetu Shaka katala injili na hii envelope ni naandika kwa jina yake kusema baba, hata kama pengine vitatumiwa kwenye yeye haiko, mewe Mungu mbinguni njoo utakuwa na coordonner, umutie musisteme, umutie musisteme ya habari njema, naye neno la Mungu mupate kule kwenye iko. Wapendwa, nina sisitiza kwamba maambrioloji zetu kwamo ni za muda, hatujue siku. Shetani imetumaliza mo kiu na shauku ya kuingia mbinguni. Alafu nitakuwa nikiimba wimbo moja ya kukukumbusha tena kusema hata niende mchikuvo, kumbe ninasikia lukando, lukando la kutangaza habari njema. Yule atakayenisaidia ya kuimba akwena iko nasonga hapa mbele. Yaani na uko nachunguza ukisema pana Mungu niko na lukando. Ni nyimbo ya Kinande ambayo iliimbwa na waimbaji wa Sebeka Katwa ambao wanaonesha kwamba tunapaswa kuwa na shauku kila siku, tutembee tukijua huku haiko kwetu, kesho tunaenda. Alafu kwa sababu ni ya Kinande, kuplea kwanza inasema kila mtu aliyezaliwa na mwanamke iko na siku chache, meni siku ya maprobleme serie. Lakini kumbe tuche kubakilia tukue na shauku ya kuingia mbinguni. Kuplea pili nasema tunafunga roho kila siku, sababu tunangojea, sababu tunajua tukingali katika mwili hapa sio kwetu. Kama unajua tuko mumwili, ujue kia hauyafika kwenu, maisha ya umilele iko. Kuplea mwisho inasema siku ya kupanguzwa machozi na kui, alafu hatutaipanguziwa sie wote. Kuko mwenye atatoka machozi duniani iba nenda machozi ya milele. Usifurahie ile. Yani tutangaze habari njema ili sie wote tukue na ile shauku. Karibu kwa wimbo. Ukichunguza juu ya jamaa yako na ukiombea jamaa yako shauku ya kuingia mbinguni, usipendake kuingia kwa wewe peke, ndio maana utatangaza. Kama unaijua unatukuta huku mbele tuna itwanga twanga sote pamoja.
Buli mundu oyo wanabutawa nomukali auje biro bike hanisi kabiswire mali womanji eriturwa neriku nangwana malwa neshondwala nenzala nebibibi nganabi bikatuenda yao momaru tukakulakira Mukama Yesu utukulukaye tuende wawe olukando ole rikulolako lukatwita tata tuluhukaye tukakulakira Mukama Yesu utukulukaye tuende wawe olukando ole rikulolako lukatwita tata tuluhukaye. Tukakulakira Mukama Yesu utukulukaye tuende wawe olukando lwe rikulolako lukatwita tata tuluhukaye tukakulakira Mukama Yesu utukulukaye tuende wawe olukando lwe rikulolako lukatwita tata tuluhukaye.
Asante. Karibu Reverend Dr. Balewa kwa kuombea maenvelope. Ukiendelea we mpendwa, ukiendelea kuombea shauku hii jamaa yako, kwa sababu siku inakuja tutaenda, hatuko kwetu.
Tunaweza kusimama ili tuombe pamoja. Asante Bwana Yesu kwa utumishi wa leo na mtumishi wako ambaye umesema ndani yake maneno iliyo yako. Umetutia devant un défi, devant une opportunité. Wakati wakoma wanatangaza habari njema, inatuinterpele sisi wote. Wakoma walikuwa wazarauliwa, wahanya, watupiliwa katika sosiete yao, lakini leo unatuambia kwamba ni wao walienda kupasha kwamba hapa kuna habari njema na hapa kuna uzima. Kwa nini sisi tujiderobe kwa kazi hii? Sisi ambao tuna kinywa, tuna mikono, miguu, tuna vyote ambavyo hakose tunatumia ovyo ovyo pahali pa kutia kwa habari njema. Tazama hii envelope ni mbele yetu Bwana. Roho wako Mtakatifu atumike ndani ya neno hili ili envelope hizi zitakuwa kidogo na tutaomba zaidi na zaidi. Inji yetu inahitaji neno lako. Inji yetu inahitaji habari njema. Wakati tunawawa, tunasingiziwa, tunanyimwa haki zetu, tunakuwa katika umaskini na magonjwa, tunahitaji Bwana habari njema. Asante kwa Yesu ambaye alikuja ili tupate uzima na tuupate tele. Lakini leo mwovu shetani amepita mbele. Shamba lile Yesu alipanda, naye amekuja usiku na kupanda mbegu lingine. Hivi tunachanganyikiwa. Acha wana wako wakamata envelope hii ili habari njema hii iweze kuenea fasi yote duniani. Bariki neno lako, bariki mtumishi wako. Twaomba katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina.